Naam, kazi ya kusafisha kucha inayofanywa na baadhi ya vijana maeneo mbalimbali nchini imekuwa ni biashara inayoendelea kuchukua kasi kubwa na kugeuka ajira isiyo rasmi miongoni mwa makundi ya vijana. Mkoani Tabora, Juma Kapipi amefuatilia kazi hiyo ambayo imekuwa ni kimbilio kwa vijana wengi licha ya kutajwa kama ajira yenye changamoto nyingi.
Huu ni urembo kama ulivyo urembo mwingine. Baadhi ya wanawake hapa Tabora mjini wamekuwa wakivutiwa zaidi kusafishwa kucha na baadhi ya vijana wa kiume wanaofanya kazi hiyo. Wengi wamejenga imani kubwa kwa vijana hawa maarufu Mr. Kucha kwamba wanafanya kazi yao wakiwa makini zaidi, na ndicho hicho kinachowavutia wanawake wengi.
Yaani hapa ninafuata huduma cause napenda, natengeneza kucha zangu vizuri, napenda, napendeza. Watoto wa kiume wako makini zaidi na kazi yao, yaani akikufanyia kazi anakuwa makini sana anapokufanyia kazi cause lazima urizike.
Si wanaume wanajua kukea, afu pili akiwa na kusugua unasikia raha, yani wako vizuri.
Kusafisha kucha, miguu na hata kupaka rangi kucha ni shughuli halali inayowaingizia kipato. Kwa siku wanajipatia wastani wa kiasi cha shilingi 20,000 hadi 70,000.
Ila hii kazi nikaona inanilipa zaidi kuliko urembo, nikaachana na urembo. Kifupi yani wametusaidia sana kwa kulingana na kitambulisho, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana nyuma.
Na kweli kusema ukweli, hatujawahi kupata buguzi yoyote serikali kutubuguzi katika hii shughuli. Hata leo serikali ikiamua kuweka msisitizo kuhusu swala mapato, hatuna kipingamizi.
Naam, licha ya kwamba hii ndio kazi ambayo wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu tu na ndio tegemeo lao la kila siku katika kutafuta riziki zao, lakini kazi hii imekuwa na changamoto kubwa miongoni mwao.
Muda mwingine unakuta anakuja amevaa nguo fupi, maumbile yake ya mapaja yanaonekana. Hasa kwa sisi kama wanaume inakuwa ni vigumu sana kujizuia.
Kukua kwa kazi hii ya kusafisha kucha na hata miguu kumekuwa na mapokeo tofauti kwa baadhi ya wanaume mjini Tabora. Wapo wale wanaodai inahatarisha ndoa.
Binafsi siwezi nikamruhusu mke wangu kwenda kutengeneza kucha au Mr. Kucha kuja nyumbani kwangu kuja kumtengeneza kucha. Hilo kwangu mimi siwezi na nishalipinga.
Mimi na ushahidi, yupo kakangu mimi ndoa yake ilivunjika kwa mambo kama hayo.
Kazi hizo ni bora nizifanye mimi mwenyewe za kumsugua kucha mke wangu, ila siwezi kumruhusu mwanaume mwenzangu kumsugua mke wangu kucha, haramu.
Vijana wanaofanya kazi hii ya kusafisha kucha na miguu wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo wale wenye vibanda vyao, lakini wengine wanaingia mitaani kusaka wateja. Serikali inatambua, lakini hapa inatoa tahadhari kwa vijana hawa wanaotembea mitaani kwenye nyumba za watu kupeleka huduma.
Sia nyingine sasa, unaingia kwenye nyumba ya mtu, kaolewa binti mle, mmewe yuko kazini, huku wewe unasema nimekwenda kukata kucha, si unaona inaleta shida hapo? Sasa inakuwa ni shida kweli, na hiyo sasa itaanza kuleta sokomoko mjini hapa. Kama kuna matukio kama haya, mimi wale vijana ninachoweza kusema na wataka wote sasa warudi sasa, waende katika maeneo yao, uingize katika mfumo rasmi, ili tuwapatie vitambulisho wajulikane, na kama wanafanya hivyo tujue ni nani na vitu vingine vya namna hiyo.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.